Zamani sana aliishi mzee mmoja, alikuwa na hekima zote ulimwenguni. Jina lake aliitwa Baba Anasi. Baba Anasi alikuwa akihusishwa na buibui mjanja, akiitwa jina hilo hilo. Watu mbalimbali walimjia na maswali mbalimbali. Kwa mfano, Baba Anasi, nifanye nini ili kumfanya mwanangu aishi vyema? Baba Anasi, nifanye nini kufanya viazi vyangu vikue haraka? Baba Anasi, nifanye nini ili kumfanya shangazi yangu apone? Baba Anasi alikuwa akijibu maswali hayo kila siku zaidi ya mara 100. Kijiji chetu kimebahatika kuwa na mtu muhimu sana. Tunapotaka ushauri, kila mmoja anaenda kumfuata Baba Anasi. Ni kweli kabisa, hata tukiumwa, tukitaka kufanya kitu chochote, basi Baba Anasi huwa anatusaidia. Na umenikumbusha, shangazi yangu anaumwa. Uliposema kwamba Baba Anasi anaweza kutusaidia, hivyo basi naona bora nende nikamfuate. Kwa hekima yake watu walimlipa vyema, na akawa tajiri mkubwa sana, akimiliki mifugo na vitu mbalimbali, na familia yake haikuwahi kukaa na njaa. Hivi mzee Anasi, unafikiri tufanye nini ili tuweze kuwawezesha watoto wetu kwenda shule kusoma? Kwa ushauri wangu, kwanza tutafute wafadhili waweze kutujengea madawati, halafu tena ndo tutaweza kuwafanya watoto wetu wapate elimu ya kutosha. Lakini Anasi siku moja alikaa na kufikiri, huenda ikatokea watu wakaja wakaniibia hekima zangu na sitakuwa na hekima tena. Hivyo basi heshima yangu na utajiri wangu utatoweka. Mama Anasi, mimi natoka. Atakaporudi Kweku mwambie asisahau kwenda kuchunga ng'ombe maziwa. Nitachelewa kurudi, lakini vile vile nitajitahidi nipate kurudi mapema.
Sawa, atakaporudi nitamwambia, lakini hakikisha kwamba unarudi mapema.
Sawa, hilo halina shida kabisa. Tafadhali fanya kama nilivyokuagiza. Basi aliamua kukusanya hekima zake zote na kuziweka katika mtungi mmoja. Mtoto wake akiitwa Kweku, naye alikuwa mjanja kama baba yake. Alijua lazima baba yake kuna kitu anakifanya. Kisha akaanza safari kwenda kuzificha hekima zake. Hivyo basi akamfuata kwa siri bila kuonekana hadi alipofikia katika msitu mmoja mkubwa sana. Kweku alijificha bila kuonekana. Anasi akachagua mti mrefu zaidi ya wote kuupanda ili aweke hekima zake kileleni, ambapo hakuna mtu yoyote atakapofikia. Basi alijaribu kupanda, hakufikia hata tawi la kwanza, alidondoka chini. Oh, alinyanyuka na kupangusa michubuko mwilini mwake, kisha akajaribu tena kupanda. Wakati huu alikaribia tawi la pili. Kisha akaanguka tena. Ouch, ouch! Mara ya tatu aliweza kufikia tawi la tatu, lakini pia alianguka tena chini. Mtoto wake alitoka alipojificha, kisha akamwambia baba yake, "Baba, nimekuona ukijaribu kupanda mti mara tatu ukiweka mtungi huo mbele yako. Asante sana kwa kuniburudisha, lakini mbavu zangu zinauma kwa kucheka. Ila nitakupa ushauri huu. Ufunge mtungi wako mgongoni, kisha panda mti. Utaweza kufikia kileleni kwa urahisi." Anasi alikasirika sana, kisha akautupa ule mtungi chini na kuvunjika. Kuna faida gani ya kuwa na hekima zote hizi ikiwa hata mtoto wangu ameweza kujua ujanja mdogo tu? Wakati akiyasema hayo, basi zile hekima zake zote zikaanza kupeperuka na kuruka mbali sana duniani kote. Na hii ndiyo sababu hadi leo kuna watu wengi wenye hekima, wengi kila mahala. Watu wanajua kutengeneza vitu, kufanya kazi na mambo mbalimbali.
Yote hayo ni kutokana na hasira za Baba Anasi alipovunja mtungi kwa hasira zake. Huu ndiyo mwisho wa hadithi yetu. Asanteni kwa kuangalia.